Mbunge wa viti maalum Zulfa Maka Omari amesema suala la nywele bandia kupandishwa ushuru ni zuri kwa sababu litawasaidia wanawake kuwa natural katika uzuri na uhalisia utakaoonekana. Zulfa ameyasema hayo leo Juni 16 mwaka 2022 wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023 pamoja na hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Taarifa yake Edwin Kamugisha imesomwa nami Matias TZA.
Ufutaji wa kodi. Mheshimiwa Spika, tumeona kuna mambo mengi sana ambayo yamefutiwa kodi zake. Yako yale ambayo yalipandishwa kodi zake kama masuala ya urembo ya nywele. Kwa kweli hili ni suala zuri kwamba Mheshimiwa Rais anataka tuwe natural. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili suala mimi nalichukulia kwamba ni zuri kidogo, kwa sababu naamini kwamba haya masuala yatakapopandishwa kidogo kodi, tutazidi kuwa natural, tutazidi kuwa wazuri na uhalisia wetu watazidi kuuona. Kwa hiyo nipongeze sana kwa swala hili ambalo litaleta tija kwa watu wengi sana. Mheshimiwa Spika, nafahamu kwamba hata wewe tunakuona hapa uko natural. Kwa hiyo naamini kwamba ni jambo zuri la kuiga na ni jambo zuri ambalo hata Mheshimiwa Spika wetu anatupa mfano na anapendeza. Kwa hiyo kwamba hili swala ni zuri na tuwapongeze kwamba kwa kutupeleka huko kwa njia rahisi hii ya kupandisha haya mambo. Mheshimiwa Spika, pia nipongeze sana kwa kufuta 40% ya tozo katika mashine za EFD. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo zuri kwa sababu wafanyabiashara wengi walikuwa wanalalamika masuala mazima ya ulipaji au ununuaji wa hizi mashine. Lakini saizi baada ya kufuta hizo tozo, naamini kwamba wafanyabiashara wataenda kununua mashine zile na wataweza kuzitumia bila malalamiko au kitu chochote, kwa sababu tunafahamu kwamba ukinunua unatakiwa udai risiti, ukiuza unatakiwa kutoa risiti. Mheshimiwa Spika, kwa kauli mbiu hii ya TRA naamini sasa inaenda kufanyika kiurahisi. Mheshimiwa Spika, nimalizie.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zulfa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Asante Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nampa tu taarifa Mheshimiwa Zulfa kwamba lengo la serikali kuweka kodi kwenye hizi nywele bandia mosi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inalinda viwanda vya ndani. Hapa tunavyoongea kuna viwanda vya ndani ambavyo vinazalisha hizi nywele bandia. Sasa kwa kauli anayotoa Zulfa ambaye amesema ni balozi wa kodi, akihamasisha watu wawe natural, ina maana vile viwanda vya ndani vyote vitakufa na serikali itakosa kodi. Sasa sijui ubalozi unaenda wapi. Kwa nataka nimpe tu hiyo taarifa hapo.
Mheshimiwa Zulfa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nafahamu kwamba viwanda vya ndani vinakusanya kodi, lakini sasa nirudie kumwambia dada yangu kwamba natural ni bora kuliko kuenda huko ambapo anakufahamu yeye. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Waheshimiwa Bunge, naona Mheshimiwa Zulfa anataka kunikatishia njiani na juhudi zangu. Asante.